Ukiangalia takwimu za Tanga zinaonyesha ukuaji mkubwa wa uchumi na hali za watu wetu. Kwa mfano tu, pato la mkoa kwa maana ya GDP ya mkoa imekuwa kutoka trilioni 5.7 mwaka 2018 hadi trilioni 7.9 au trilioni 8 almost kwa mwaka 2022. Lakini pia per capita income, kipato cha mtu mmoja mmoja kimekuwa kutoka milioni 2.4 kwa mwaka mpaka kufikia milioni 3. Milioni 2.4 mwaka 2018, milioni 3 mwaka 2022. Malengo yetu ni kuikuza zaidi takwimu hiyo kadri tunavyoendelea kuboresha hali za watu wetu. Tanga ndiyo iliyojenga uchumi wa nchi hii, kwamba Tanga ndiyo iliyojenga msingi wa uchumi wa Tanzania. Kwa wale wanaovuta rekodi nyuma kidogo watakumbuka kwamba export yetu ilikuwa inabebwa sana na mkonge au mauzo ya nje, na asilimia kubwa ya mkonge ilikuwa ikitoka katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa kutumia genesis hiyo, ni ukweli usio na mashaka kwamba when Tanga grows the whole country will also grow. Tanga itakapokuwa au Tanga inapokuwa na nchi nzima nayo pia inakuwa. Ni mkoa uliokaa kimkakati, tuna bandari, lakini tupo karibu na senta zote kubwa za uchumi wa nchi hii, kwa maana Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Kilimanjaro na kwingineko. Na hali yetu sasa ya ukuaji, kwa mfano hata katika sekta ya viwanda kumekuwa na ongezeko kubwa sana katika eneo la viwanda, na pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana la mazao yanayotokana na bahari kwa maana ya blue economy. Ni matarajio yetu kuendelea kukuza viwanda zaidi katika eneo la mkoa wa Tanga, kwa sababu traditionally pia Tanga inajulikana kama ni mkoa wa viwanda na vitu vingi vilikuwa vikipatikana hapa. Kwa wale wanaokumbuka, sabuni, mafuta, vinywaji baridi na kadhalika. Hivi karibuni nilipata bahati ya kwenda kutembelea nchini Spain kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji wa kiwanda cha kuchakata samaki. Tunakwenda kujenga kiwanda kikubwa cha uchakataji wa samaki, na niwashukuru wenzetu wa TIC, hivi karibuni niliwasiliana nao katika kusaidia kupata clearance ya barua kutoka kwao, na barua ikaweza kujibiwa kwa wakati. Ni jambo kubwa kuona kwamba kuna mabadiliko makubwa katika utendaji pia ndani ya TIC ambao unafanyika. Niwapongeze sana. Lakini mbali ya kiwanda hiko cha uchakataji wa samaki ambacho sasa kiko kwenye masuala ya environmental impact assessment kwa maana ya upembuzi wa athari za kimazingira na kadhalika, site tayari imeshakuwa procured. Tunatarajia pia kuja kuwekeza au kuja kuzindua hivi karibuni ndani ya mwezi huu mmoja miwili kiwanda cha kuchakata mihogo pale Handeni, zaidi ya almost $50 million. Lakini kubwa ni hiki ambacho mmekisema hivi karibuni wenzetu wa TIC kwamba uwekezaji sio lazima tu ufanywe na wageni. Uwekezaji unaweza pia kufanywa na local investors, wawekezaji wa ndani. Na nimeambiwa sasa ili uwe mwekezaji unahitaji 125, yeah?
Yeah, takriban milioni 125.
Takriban 125 milioni tayari wewe una qualify kupata baadhi ya
Vivutio.
benefits mbalimbali au incentives mbalimbali pale TIC. Na mimi naamini katika mkoa wa Tanga wako Watanzania wengi tu ambao wana akiba ya zaidi ya milioni 25 au milioni 25, kwa hiyo wanatosha kupata zile incentives mbalimbali. Nimeipenda dhana hii kwa sababu itasaidia watu kwanza kujenga uchumi wa watu wetu sisi wenyewe kwa kushikana sisi wenyewe, na watakapokuja foreigners wanakuja tu kufanya icing on the cake, unazidisha tu ice cream kwenye keki ambayo ishatengenezwa. Nchi zote duniani zilizoendelea zimejengwa na watu wake wenyewe kwanza, na wanapokuja wageni wanakuja kuongezea.
Rais wa Marekani hayati Kennedy aliwahi kusema, "You have to ask yourself what have you done for your country and don't ask what the country has done for you." Ni lazima tujiulize tumeifanyia nini nchi na sio nchi imetufanyia nini sisi. Kwa mimi naamini kabisa wawekezaji wa ndani tukiweza kuwalea vizuri na wakaweza kuwekeza vizuri, basi hata ile dhana ambayo Kennedy ameisema basi tutaweza kuwa tumeifanya. Lakini pia nchi kama Malaysia, Indonesia zimejengwa na watu wake wenyewe kwa sababu wameweza kuushika huo uchumi vizuri. Uzuri wa watu wa ndani ni kwamba fedha ile inazunguka kwenye uchumi pale pale ndani, tofauti na mtu wa nje akipata faida, maana yake atafanya repatriation, kwa maana atasafirisha utajiri kwenda nchini kwake. Sisi Watanzania wenyewe tukiwekeza, maana yake kama umewekeza Tanga, pesa itaenda tu Kilimanjaro hapo, au itatoka itaenda Arusha, au itatoka itaenda Kizimkazi, au itatoka itaenda Bwejuu, au itaenda Paje na kwingineko. Alakuli hali uchumi unabaki hapa hapa, kwa maana ya kwamba it's a local economy and it has to be built.